Jibu nimesahau swali ya pili, kumsomea Qur'ani maiti bid'a. Sio hivi. Huyu namwambia ndugu yangu, kumsomea Qur'ani maiti, yani kusoma Qur'ani usema Mungu amfikishe maiti. Kama huyu mtu anasoma Qur'ani mtoto wa maiti, watoto wake, hakuna ikhtilafu baina ulama zetu, inafika moja kwa moja. Mtoto kwa mtoto Qur'ani, kwa wazazi inafika. Ile ulama wamekhtalafiana, ambayo mtu mwingine ambaye sio watoto wa marehemu,
Ndio.
yani kama ushakumbusha hivi, mzee fulani jirani yako amefariki, unataka kumsomea Qur'ani, je, inafika haifiki? Hii ni toa khilaf baina ahli ilm. Ulama wengi wanaona inafaa na wengine wanaona haifai, ni khilaf baina ahli ilm, lakini siwezi nikufikishia masala bid'a. Na nishawahi alhamdulillah kutoa kitabu kuhusu masala hii. Kama mtu anataka Kiswahili ipo na Kiarabu ipo, anaweza kuona Kiarabu vizuri, manake Kiarabu ni lugha ni fasaha, tumetaja akwali wote wa ulama, lakini Kiswahili tumetaja mukhtasar ili watu awaelewe.
Ndio.
Masala khilaf, siwezi kusema mimi ni bid'a au haramu, lakini masala khilaf. Kama mtu amesoma Qur'ani na thawabu yake amempa maiti, siwezi kusema ni haram, manake hii kauli ya anakubali Imam Malik, Abu Hanifa, Malik, Ahmad bin Hanbal, Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, Ibn Uthaymeen, wengi ulama wengi wanakubali. Ama Sheikh Ibn Baz rahmatullah alayhi anasema mimi sioni ni haipendezi kumsomea Qur'an maiti, lakini siwezi kufikisha kusema bid'a au haram, siwezi. Lakini naona yani bora mtu asisome, lakini siwezi kufikishia bid'a au haram. Sheikh Ibn Baz hakuna almasala khilafia, kama utasoma haina shida, isipokuwa unasoma kwa bila ujira, bila hela. Kama unachukua hela haifiki, hii qiraa ni haram. Ni masala khilaf, kama utasoma sawa, kama husomi ni siwezi kuambia umefanya haram. Lakini mtu katika madhehebu nne anakataa kata kata Imam Shafi'i anasema kusoma Qur'an maiti haifiki, na yeye amenukulu Imam Nawawi katika Sahih Muslim muqaddima, na amenukulu vile vile al-Imam Suyuti, na amenukulu Ibn Hajar al-Haythami, Ibn Hajar al-Asqalani, na hao wote wametaja ulama Imam Shafi'i alikuwa hata Ibn Kathir kanukulu alikuwa hakubali kabisa, lakini baadhi Shafi'ia wanafunzi Shafi'i wanakubali kama Ahmad bin Hanbal wanakubali. Ni masala utasoma sawa, hujasoma siwezi nikufikishia bid'a.
Naam.